Sehemu ya kufulia nguo, uchakavu, chanzo mbadala cha nishati, kwamba hakuna jenereta. Kwa umeme ukikatika huduma zinasimama. Hivyo haviwezi kusubiri. Yaani ni bora hata tusubiri kupata jengo jipya kuliko kusubiri utoaji wa huduma. Kwa hiyo swala la jenereta nalo ni swala la muhimu sana, hebu lichukue. Angalau basi ikipatikana hiyo itasaidia hawa wauguzi wetu na madaktari kuweza kutoa huduma wakati wote. Kwenye mapato ya ndani kule, kwenye ile miradi itakayokwenda kwenye huduma za wananchi, hebu tazameni tena, ikiwezekana ongezeni na bajeti pale ili kufanya ukarabati au kuanzisha majengo mapya, ili hawa pamoja na uchache wao wanapotoa huduma basi watoe kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi, si ndio jamani? Lakini niwapongeze sana na kuwashukuru kwa niaba ya serikali, kwa sababu nimeona kwa idadi yenu na hii idadi ya watu wanaohudumiwa, najua mnafanya kazi kubwa sana. Lakini pia kama kuna haki zao, mkurugenzi, ziangalie kwa jicho la pekee. Kama kuna kitu chochote wanakudai au kuna stahili yao yoyote ile ambayo inapaswa kuwapa, wanapaswa wawe namba moja hao watumishi, kituo cha afya hiki cha hapa na kile cha Ilembo
Kwa mwezi 230 hadi 250.
kwa mwezi. Nao ni kina mama peke yake, na hawa wagonjwa wengine wa magonjwa tofauti.
Wenyewe inatofautiana, wanaanzia 500 hadi 700 hadi 1000, inategemea na msimu.
Kwa hiyo kituo hiki ni kituo ambacho kinahudumia wananchi wengi sana kwa hapa mjini Mpanda. Kinakaribiana na hospitali ya wilaya kwa idadi hiyo ya watu. Kwa hiyo ni kituo ambacho kilihitaji kupata vifaa tiba vya uhakika ambavyo vitaweza kwa mfano kwenye vipimo, huku kwenye swala la upasuaji. Lakini tunaona ni kituo ambacho pamoja na mapungufu walionayo wameweza kuokoa maisha ya wamama 30 kati ya 31 ambao walikuja wakiwa na hali mbaya. Kwa hiyo waliwaokoa kwa kuwafanyia upasuaji wa haraka, wakaweza kumtoa mtoto na wakaokoa hayo maisha. Kwa hilo kwanza niwapongeze sana mganga mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na timu yenu yote na wauguzi wote na madaktari. Niwapongeze sana kwa sababu nimeona kabisa kwamba mnafanya kazi kwa uzalendo. Tumeenda huko ndani, mmenionyesha vifaa mnavyotumia ambavyo si vifaa ambavyo vilikusudiwa kutumika hapa. Vimechukuliwa kwenye vituo vingine vya kutolea huduma vikaletwa hapa ili kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo niendelee kumwagiza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba vifaa vipya vinapatikana kwa ajili ya kituo hiki cha afya ili kuweza kukidhi hiyo idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wanafika hapa. Kilikuwa kimeagizwa kwenye mwongozo wa zile milioni 400 kwamba kimekamilika, na sio kuiandika tu hivyo kila kilichoagizwa, yani kwa maana item kwa item. Kama ilitakiwa hapa kuwekwe chemba, atuambie kwamba chemba hiyo imekamilika na iko na standard za serikali. Kama ilikuwa ni kujenga maabara, kwamba maabara imekamilika kuanzia msingi mpaka paa mpaka finishing zote kwa 100% na hakuna tatizo lolote. Nataka huo uthibitisho ndani ya siku 7 ili na mimi niweze kutoa taarifa ya kujiridhisha kwamba fedha zile zimetumika vizuri. Lakini hiyo ni pamoja na ubora. Kwa hiyo mganga mkuu ataandamana na injinia wa mkoa kuja kukagua hayo majengo yote na kuja kunithibitishia kwamba ubora wa mradi umetimia, fedha zile zimetumika vizuri, ili kama tukikuta kuna tatizo basi tutaagiza vyombo vyetu vya dola viingie hapa kuja kufanya kazi. Muendelee kuchapa kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na sisi tutaendelea kuomba watumishi wanapoajiriwa wapangwe kwenye vituo kama hivi ambavyo vinapokea watu wengi zaidi, wapatikane wa kutosha ili huduma iweze kutolewa vizuri zaidi.
1, 2, 3. Kazi nzuri.